Sasa nachotaka kuanza nacho ndugu zangu ni hicho. Kuna shida gani? Mimi nimezungumza tizo ya hiki kinachoitwa muungano, na nimezungumza matatizo ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kwenye swala la muungano. Nilipokuwa Iringa nimezungumza kwamba maneno niliyotumia, tuwe macho na pesa za Abduli na mamake, kwa sababu zinatumika kuchafua chaguzi zetu. Hakuna mtu ameniambia nimedanganya, ila wananiambia wengine, ungeyasemea ndani, ungeyasemea ndani. Hii rushwa inayoangamiza taifa inatakiwa izungumziwe ndani, isizungumzwe hadharani. Watu wasitusikie tukizungumza kukemea rushwa hadharani. Naambiwa niisemee ndani. Nikiisemea ndani mtaisikia, mtajua kama nimesema. Rushwa ni adui wa haki, tumeimbiwa hivyo miaka yote. Huyu adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele nyingi ajabu, kumekuwa na kelele kubwa ajabu. Sasa katika hao waliopiga kelele ni hao wafuatao. Nataka mfahamu tu, alafu mjiulize hivi kuna nini hapa? Mmemuona Kinana, au sio? Kinana, Mzee Abdurrahman Kinana kaandaliwa mkutano Dodoma mjini kunishughulikia, au sio? Yamezungumzwa na Nape Nnauye bungeni, na yeye kanishughulikia kweli kweli bungeni. Yamezungumzwa na Amos Makalla. Amos Makalla ni katibu mwenezi wa CCM, unasikia? Zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa mahali na mbunge wa Mvomero, na yeye vile vile kanishughulikia kweli kweli. Yamezungumzwa na niliona ajabu kidogo, Halima Mdee, COVID-19, wale wabunge waliohongwa, wale wanawake waliokuwa Chadema, viongozi wa Chadema waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli, wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama. Na yeye amelalamikia hotuba yangu ya Iringa niliyosema tujihadhari na pesa za Abduli na mama yake zitatuchafulia chama. Halima Mdee, mbunge wa Magufuli na Ndugai na CCM, naye amenirushia mawe. Nimerushiwa mawe na watu wengine, marafiki zangu wa Zanzibar, kwa sababu nilizungumza huyu mama Mzanzibari anafukuza wananchi huku kwetu Tanganyika, ananyang'anya watu ardhi, anakabidhi ardhi za watu wa Tanganyika kwa wageni. Maelfu ya watu wanafukuzwa Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Simanjiro, ili kupisha maeneo haya yachukuliwe na Waarabu, watu watengeneze pesa. Jana kuachia leo, vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, wa Kilimanjaro, KIA, vijiji 8 vimebomolewa na serikali kwa magreda. Watu wako wanalala nje, watoto, wazee, kina mama, kina baba. Mnanielewa? Hivi ni jana watu wanaumizwa ili maeneo yao yanayozunguka KIA na KIA yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo, nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa, niambieni watu wa Mpwapwa ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji, rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili makamu wenye viti wa chama wawili walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote.
Kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makalla wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Fikiria, nataka mfikirie tu, kama mkurugenzi huyu hamjamteua nyie, wala hajateuliwa na madiwani wenu, ameletwa tu, atawasikiliza nyie au madiwani wenu, au atamsikiliza huyo aliyempa cheo? Atamsikiliza mtu aliyempa cheo. Mnanifahamu? Aliyempa cheo ni rais, atataka kufanya anayoyataka rais. Hata wasikilizeni nyie na shida zenu, hata wasikilizeni madiwani wenu. Na yeye ndiye afisa, wanaita majina makubwa, ndiye afisa masuhuli. Yaani afisa masuhuli manake bila yeye kuanguka hela haijatoka. Hela inakuja kwa ajili ya wananchi wa Mpwapwa, lakini mwenye mamlaka nayo ni mkurugenzi ambaye sio, anaweza akawa hata sio wa Mpwapwa. Kwanza sio wa Mpwapwa, sihitaji hata kuuliza, sihitaji hata, hawaleti watu ambao watakuwa na huruma na nyie. Hawaleti mtu atakayesema hawa ni watu wa kwetu, sasa ni kila hizi hela inakuwaje? Wanaleta nini? Wanaleta watu wakuja, watu ambao wanajia nini? Mshahara. Mnanifahamu? Na wanakula hela, akiliharibu sana akanuka, hafai tena, anaondolewa, anapelekwa kwingine, analetwa mwingine. Maisha yanaendelea. Au nakosea? Hiyo inatokana na mfumo wa utawala. Hiyo inatokana na katiba. Kwa sababu katiba na sheria ya utumishi inasema rais atateua wakurugenzi wa halmashauri. Katiba na sheria zetu zinasema rais atawaleteeni watu wake, nyie hamna mamlaka nao. Mnanifahamu? Mnaletewa, kuna DC hapa, sio? DC wa hapa anaitwa nani? Mfaume. Whatever. Haidhuru jina lake ni nani. Mmemchagua? Kuna yeyote ambaye amemuomba aletwe hapa? Mna uwezo wa kumuondoa? Ila akija hapa anajiita yeye ni rais wa wilaya. Hawa mapolisi hawa wanatembea na DC kila mahali akienda, akisema kamata huyu umekwisha. Nasema uongo? Na OCD, kuna mtu amelalamika hapa juu ya OCD Mboya. OCD wa hapa mmemchagua nyie? Mmemteua nyie? Mmeomba aletwe? Ameletwa kama walivyoletwa wengine. Na anakuja hapa atawaumizeni atavyowaumiza, hamna chochote cha kumfanya kwa sababu sio wa kwenu, hamna mamlaka naye. Ukienda Ulaya, mimi nimekaa Ubelgiji wakati ule nimeenda kutibu haya majeraha ya Magufuli.